Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha tena kualika siku hii ya leo katika tafakari yetu hii ya neno la Mungu, na ninapenda tuendelee na sehemu ya pili ya somo ambalo tulilianza. Tulianza na sehemu ya kwanza ya somo hili, nilikwambia litakuwa na sehemu kama tatu au nne, na kichwa cha habari cha somo hili kinasema kwa nini tuna sanamu kanisani? Kwa nini tuna sanamu kanisani? Je, tunaziabudu? Na nilikwambia hii ni kutokana na mawazo ya baadhi ya watu ambao wali happen kuingia kwenye makanisa ya Kikatoliki, alafu wakakuta kuna sanamu pale ya Yesu, ya Bikira Maria, ya Mtakatifu Yosefu, ya watakatifu wengine, alafu wakaishia kufanya conclusion bila kuelewa ni za nini na kwa sababu gani. Wakaishia kufanya conclusion na hata kutoa hukumu kwamba Wakatoliki wanaabudu sanamu. Nilikwambia hata wapo baadhi ya Wakatoliki ambao wameama kanisa Katoliki kwa sababu wameaminishwa tu hivyo kwamba Wakatoliki wanaabudu sanamu. Ndugu zangu wapendwa, hilo jambo sio sahihi. Nilikwambia kwamba Wakatoliki hatujawahi kuabudu sanamu na wala hatutakaa tuabudu sanamu. Sasa nilianza nikakueleza na sehemu ya kwanza kwamba changamoto kubwa tunayokutana nayo ndugu zangu, changamoto ya kwanza ni ya lugha. Na nilikueleza tofauti ya maneno kati ya kuabudu na kuheshimu. Nisingependa sana kurudi huko. Kama ni mara ya kwanza ndio unakutana na somo hilo, ninaomba kama unaweza kutazama sehemu ya kwanza ili uweze kupata msingi mzuri wa tunakoelekea katika sehemu ya pili. Sasa ningependa tuendelee na sehemu ya pili, na ningependa kueleza tofauti ya maneno sanamu na picha za kuchonga. Tatizo la lugha linapatikana pia hapo. Hilo ni tatizo la pili la lugha, matumizi ya neno sanamu. Unajua ndugu zangu, shida hapa ni lugha ya Kiswahili, wala si matumizi ya kanisa ya lugha hiyo, bali ni lugha yenyewe hasa. Utaniuliza kwa nini Kiswahili kinatumia neno moja sanamu, ambapo mahali pengine lugha nyingine zingetumia maneno mawili. Kwa mfano tu, katika lugha ya Kiingereza neno sanamu lina maneno mawili na yako tofauti na yana malengo tofauti. Neno la kwanza ni statue, ambalo maana yake ni kitu kilichoundwa au kitu kilichofinyangwa au kitu kilichochongwa kwa umbo la viumbe kama vile samaki, kama vile ndege au binadamu au mnyama. Kwa hiyo kamusi ya Kiswahili sanifu inasema kwa Kiswahili kitu cha namna hiyo ni sanamu. Kwa hiyo sanamu ni picha iliyochongwa au ni picha iliyofinyangwa. Kwa hiyo ile picha yako iliyoko ukutani, ile picha ya baba yako iliyoko ukutani, ukiifinyanga unaweza kutengeneza sanamu nzuri na itaitwa sanamu. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akachonga ile picha akatengeneza sanamu ya ile picha akaichonga. Ninakumbuka nimeenda kwenye parokia moja huku na nikakuta yule katibu wa hiyo parokia alikuwa mwalimu wa biology kwa muda mrefu kwenye vyuo vikuu, na kwa sababu hiyo alifanya research nyingi sana juu ya vyura. Kwa hiyo kutokana na zile tabia za vyura aliwapenda sana vyura. Alifanya research kwa vyura wa species mbalimbali, wa aina mbalimbali. Na kwa sababu hiyo kule ofisini kwake ana picha mbalimbali za vyura. Unajua ana visanamu vya vyura kutoka nchi mbalimbali. Na anakuambia huyu nilimtoa sehemu fulani, hii ni sanamu ya sehemu fulani. Anafurahi kuona wale vyura, kwani anakumbuka zile tabia zao. Kwa hiyo hakuna jambo lolote baya la yeye kuwa na hizo picha au yeye kuwa na hizo sanamu zao vyura. Sasa hilo ni jambo moja, neno statue. Lakini kwenye Kiingereza kuna neno la pili ambalo linaitwa idol, ambayo maana yake ni kitu kinachoabudiwa ingawa chenyewe si Mungu. Kinaabudiwa ingawa chenyewe si Mungu. Kwa hiyo maana halisi ya idol kwa kweli ni mungu wa uongo, mungu ile ya herufi ndogo, mungu wa uongo. Lakini tungeweza kusema pia, kuita pia idol ni kimungu. Ndio maana ibada ya miungu ambayo sio Mungu wa kweli, ibada ya miungu, miungu hii ya uongo, miungu hii mingine inaitwa idolatry. Sasa ndugu zangu, changamoto inayokuja ni kuwa katika matumizi ya Kiswahili Neno idol pia limetafsiriwa kuwa ni sanamu. Hii ndio maana nimekwambia tatizo la lugha ni changamoto kubwa, maana kwenye Kiswahili statue inaitwa sanamu, ni sanamu, lakini pia idol imetafsiriwa kama sanamu pia. Ila ndugu zangu, hivi ni vitu viwili tofauti vyenye malengo tofauti. Ndio maana wenzetu wanaozungumza lugha ya Kiingereza huenda hawapati shida kubwa tunayopata sisi, huenda kwa sababu wao statue ziko kila mahali. Kuna statue ya mashujaa wa nchi, kuna statue za rais, za maraisi, kuna statue za watu waliofanya mambo makubwa duniani. Ziko statue hizo kwa sababu ni picha za kuchonga, wala hazina shida yoyote. Nimeona kwenye familia moja, nilienda kwenye familia moja huku nikakuta wanampenda sana rais wao aliyepita, wameweka picha yake pale, sanamu yake pale, wameweka sanamu ya seneta wao. Kuna shida gani? Je, wanamwabudu? Hapana. Ni kama tunavyompenda baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Maeneo mengine kuna sanamu yake ya Mwalimu Nyerere imewekwa pale au imewekwa ukutani kama vile picha inavyowekwa ukutani. Kuna shida gani? Sasa ndugu zangu, labda niseme hivi, na hili ni la msingi sana. Ni vyema tufahamu kwamba sanamu zilizoko katika makanisa ya Kikatoliki ni statue na sio idol. Naomba tufahamu hilo. Zile sanamu ni statue, ni picha za kuchonga, ni picha ya Yesu imechongwa, imetengenezwa kama kwenye umbo la sanamu. Ni statue na sio idol. Sanamu ya Mama Maria ile ni statue, sio idol. Sasa ndugu zangu, ndio maana nimesema ni vizuri tufahamu hili. Sasa ili kutofautisha Mungu wa uongo na picha za kuchonga, mara nyingi mimi napenda kutumia neno picha za kuchonga au sanaa takatifu, kama vile ambavyo mtaguso wa pili wa Vatikano umeziita. Maana wakati mwingine watu wakisema sanamu wanapata picha, wanadhani kwamba tunazungumzia miungu. Hapana. Sasa ndugu zangu, tatizo kama hili ni tatizo la kawaida, ni tatizo la lugha. Ninakumbuka nina rafiki yangu mmoja ambaye anatoka kwenye mojawapo za nchi za jirani, nchi za SADC huko. Na huyu jamaa alikuja kunitembelea wakati fulani, anaitwa Tumbili. Anaitwa Tumbili. Nakumbuka nilipompokea airport, nilikuwa na wanafunzi wangu kwenye gari. Nilipompokea airport, alafu alipokuja nikamwambia hi Tumbili. Tukasalimiana pale. Wale wanafunzi wakashtuka. Alafu nilipowatambulisha anaitwa Tumbili, wakaanza kucheka. Wakaanza kucheka. Ikabidi niwaambie kwa Kiswahili, jamani, naomba msicheke kwa sababu huyu ndugu atajisikia vibaya. Sasa tatizo ni nini? Ni lugha tu. Hata nilipofika shuleni sikupenda kumtambulisha kama Tumbili, maana niliona wangecheka shule nzima. Nilimtambulisha kwa jina lake la kwanza. Sasa tatizo ni nini? Ni lugha. Kwa sababu kule kwao Tumbili ni jina la kawaida, wala hujamuofendi mtu, wala hujamshushia mtu hadhi yake, wala hujamtukana mtu. Ni jina la kawaida lenye heshima. Lakini huku kwetu Tanzania tukisema tumbili ni mnyama wa pekee kidogo. Kwa hiyo ukiniona namuita huyu jamaa aisa tumbili, hebu njoo mara moja. Utaniona mimi ni mtu wa ajabu, nimemshushia mtu heshima yake, hadhi yake, nimemfanya mnyama, nimemuita kama mnyama, lakini kumbe sivyo. Ni tatizo ni lugha. Kule kwao tumbili ni jina la kawaida zuri, lakini kwetu tumbili ni kamnyama hako kajanja kajanja. Kwa mfano pia kwetu Tanzania, matoke ni aina mojawapo ya chakula cha ndizi chenye jamii ya ndizi ndizi hivi. Lakini ukienda kwa Wanyankole, matoke maana yake ni chakula, ni chakula tu, hakina specification kwamba ni ndizi, hapana, ni chakula. Kwa hiyo ukienda kwa Wanyankole ukasema naomba matoke, watakuletea wali, wanaweza kukuletea chapati, wanaweza kukuletea ugali, kwa sababu akilini mwao umeomba chakula, hujasema umeomba chakula gani. Kwa ndugu zangu, ndio ninataka tuelewe kwamba changamoto ya lugha. Kwa hiyo kabla hatujaendelea, ninaomba tupate hiyo changamoto ya lugha inatokea wapi na changamoto hii inakuwa ngumu kiasi gani. Sasa ninaomba ufuatane nami katika kipindi kitakachofuata, sehemu ya tatu, ambayo nitaanza kueleza ukweli wa neno la Mungu na mafundisho ya kanisa Tutapitia neno la Mungu linasemaje na mafundisho ya kanisa ili tuweze kuona sasa kwamba ili swala la sanamu limekaaje. Kama ni mara ya kwanza umefungua video hii, ninaomba ndugu yangu usubscribe, ulike au ucomment, uulize swali. Unapo subscribe inasaidia kwamba kila ninapotuma fundisho lingine unalipata moja kwa moja kwenye simu yako. Kwa hiyo tunaweza tukaenda vizuri, tukafuatana vizuri. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwalinda. Tumsifu Yesu Kristo.